Pia taarifa katika mitandao ya kijamii ikieleza kwamba mkoa wa Dar es Salaam umemezwa karibu wote. Nirudie tu kusema kwamba mkoa wa Dar es Salaam haujamezwa wote, mkoa wa Dar es Salaam upo salama, na kama ingelikuwa ni majanga makubwa, mwenye mamlaka ya kutangaza majanga katika nchi ni Mheshimiwa Rais na ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu. Jambo hili halina maana kwamba hakuna madhara yaliyotokea kutokana na mvua. Inamaanisha madhara yaliyotokea ni ya kawaida kabisa ambayo yako kwenye level ya mkoa katika kushughulikia, wala bado halijawa janga kubwa la kumfanya Mheshimiwa Rais kuweza kutangazia dunia kwamba mkoa wa Dar es Salaam umepatwa na maafa. Na pia niendelee kurudia, ndugu waandishi wa habari, ya kwamba kwa wale wote ambao wamejenga mabondeni na ambao baadhi ya watu wakilalamika kwamba nyumba zao zimesombwa na maji, niendelee tu kusisitiza kwamba wote tuwe serious na wote tuwe makini kwamba maji yanaua na maji yanaweza kuleta madhara makubwa. Kwa wale wote ambao wamejenga mabondeni, nichukue pia nafasi hii, ndugu waandishi wa habari, kuwataka tena kwamba ni muda mwafaka wa kujiandaa kisaikolojia na pengine kuanza kuondoka mara moja katika maeneo hayo, kwa sababu madhara ya mvua ambazo zinaendelea kunyesha yanaweza pengine kuja kuwa ni makubwa kuliko haya tunayoona sasa. Za wanadamu kando kando ya mito. Baadhi ya barabara zilizovunjika ama kusombwa vifusi vyake kumetokana na shughuli za wanadamu kwenye kando za mito zilizopelekea mito kuhama njia zake na mwisho wa siku kuweza kuharibu na kutenganisha kati ya barabara na madaraja. Na kwa mantiki hiyo niendelee pia kuwaasa wana Dar es Salaam kwamba shughuli ambazo wanazifanya kando kando ya mito si salama, na kwa mantiki hiyo haishauriwi hata kidogo, na kama inawezekana kuanzia sasa tuache kufanya shughuli hizo mara moja ili kuweza kunusuru majanga makubwa ambayo yanaweza kaja kutokea kutokana na uzembe wetu. Baadhi ya barabara zikiwemo barabara za Jangwani bado tunaendelea kuziangalia kwa umakini ili kuhakikisha kwamba barabara hizo zinapitika pia kwa haraka iwezekanavyo na kutoruhusu foleni kubwa katika barabara hizo kwa ajili ya kurahisisha shughuli za kiuchumi. Sambamba na hili, ndugu waandishi wa habari, tulitangaziana pia kwamba tarehe 23 na tarehe 24 kutakuwa pia kuna zoezi kubwa la usafi. Naomba tena niendelee kusisitiza kwamba zoezi kubwa la usafi litaendelea. Pamoja na hili pia nimeona pia kwenye mitandao ya kijamii jambo hili la usafi likihusishwa na maandamano ambayo yameombwa na wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Masuala ya maandamano na mtoa vibali ni jeshi la polisi kwa mujibu wa sheria, na kama wataruhusiwa katika maandamano hayo, nakiri kuwaambia ndugu waandishi wa habari kwamba usafi utakaofanyika hautaathiri maandamano yao yatakayofanyika kama watapewa kibali na jeshi la polisi. Watafanya kwa mujibu wa sheria kama ambavyo wameomba, au hawatafanya kwa mujibu wa sheria kama ambavyo watakataliwa na jeshi la polisi. Lakini niendelee kukiri kwamba usafi wetu ambao tunaukusudia sio usafi wa kisiasa, bali ni usafi ambao unalenga kuepusha magonjwa kama vile kipindupindu. Na kutokana na hili, vyombo vya dola na vyenyewe vitaendelea kushiriki usafi kwenye maeneo yao, ili suala la usafi lisichukuliwe kisiasa. Wataendelea kufanya usafi kwenye maeneo yao na kwenye maeneo yote ya barabarani pale itakapobidi, wataendelea kufanya usafi wakandarasi ambao wapo kwa mujibu wa sheria, vikundi mbalimbali vya usafi na wadau wengine wote ambao nawaalika na wao kuweza kushirikiana wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunazuia kipindupindu katika mkoa wa Dar es Salaam na tunalifanya jiji kuwa safi. Baada ya maji mengi kutapakaa kwenye baadhi ya maeneo kumetokana pia na uchafu mwingi. Sasa ninaomba pia wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tujitahidi kwa siku mbili tuhakikishe kwamba usafi unafanyika ili basi kuweza kunusuru magonjwa hayo. Narudia pia kwamba usafi huu si agenda ya kuzuia maandamano.
Maandamano kama yatapewa kibali kwa mujibu wa taratibu zao yatafanyika, watafikisha ujumbe wao na kazi zingine zitaendelea. Sambamba na hili pia niendelee kuwaasa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba kwa sababu pia njia nyingi pia tumejaribu kuzifungafunga ili zisilete madhara. Maana yake kuna baadhi ya barabara zimekuwa na foleni kubwa, na kwa mantiki hiyo tuwe pia makini kwenye kile kitu ambacho tunadhani sio cha lazima sana kuweza kusababisha foleni barabarani, basi kitu hicho tusikifanye kwa sababu kinaweza kusababisha foleni. Sisi tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba njia zote tunazifungua ili mambo yaweze kwenda vizuri. Ndugu waandishi wa habari, kuna baadhi ya barabara ambazo zimechimbika, na barabara hizi kwa sasa kunaendelea na kazi inayoitwa patchwork au patchworking, kwa maana ni barabara, ni kazi za kurudishia upya kwenye zile sehemu ambazo zimechimbika. Lakini nyinyi ni mashahidi pia kwa ukandarasi mdogo pia ambao mnaweza mkawa nao kwamba sio jambo jepesi kuanza kufanya kazi hiyo, na hasa kwa nyakati hii ambayo maji yametuama katika barabara hizo. Kwa hiyo mara baada ya maji haya kupungua, kitakachofanyika ni kwamba tutarudisha upya miundombinu hiyo kwa kufanya hiyo patchwork ambayo tunaziba viraka kwa kutumia lami na kwa resho ile ile ambayo ilikuwepo kwenye lami hiyo. Kinachofanyika, ukiona baadhi ya maeneo viraka vile havidumu, maana yake kulikuwa kuna ubichi wakati wa ufanyaji wa kazi hiyo, na ambayo wakati fulani hufanyika kwa sababu ya presha ya watu, na wataalamu huamua wakati fulani kufanya ili kusiwe na presha kubwa, lakini mwisho wa siku inakuwa ni uharibifu wa fedha za umma. Na kinachotokea pia kwenye barabara kubwa mwendokasi, kazi kubwa pale, kuna kazi kubwa sana ambayo inafanyika, na tukiweka kifusi, unafahamu kifusi zaidi ni kwamba huwa kina mnato, na kwa mantikio ukimwaga kifusi kwenye mvua, kitakachotokea ni kuleta utelezi mkubwa kwenye barabara, na kwa mantikio kuwa umesababisha uchafu. Sasa nachoweza kusisitiza hapa ni kwamba Wizara ya Ujenzi chini ya ndugu yangu Innocent Bashungwa, Wizara ya TAMISEMI chini ya ndugu yangu Mchengerwa, Mheshimiwa Waziri, kwa maana ya TANROADS na TARURA, kwa kushirikiana pia na halmashauri za mkoa wa Dar es Salaam, zinaendelea kushirikiana kwa dhati kabisa ili kuhakikisha shughuli hizi zote tunafanya kwa ushirikiano wa kutosha, ili barabara hizi sasa zianze kupitika kwa haraka kama ambavyo zinapitika taratibu kwa sasa. Pale Kigogo ukiangalia kwenye ile Kigogo Sambusa, ukitoka pale kwenye roundabout kuja kwenye ofisi yangu, utaona kuna sehemu pamechimbika. Tayari tumekusha wasiliana na mamlaka TANROADS ili kama inawezekana kumwaga mawe kwanza kwenye eneo hilo ili kuruhusu basi magari yasijibonde sana kwenye eneo hilo. Na hili pia inaendana sambamba na maeneo mengine yote. Bali hakutakuwa kuna uwekaji lami kukiwa na maji, kutakuwa kuna uwekaji wa mawe ambayo inaweza kusaidia kupunguza ukubwa wa shimo na kutoathiri miundombinu ya magari.